Ya watakatifu wanaosema Yesu amezaliwa, piga kelele kwa Bwana, mpe shangwe Yesu, muinue Yesu. Bado sijasikia kelele za shangwe jamani. Haleluya, haleluya, Yesu amezaliwa. Amen. Nakushukuru mchungaji kwa nafasi hii ya kumtumikia Bwana. Asante wachungaji wasaidizi, wazee. Asante na wewe uliyekuja kwenye ibada. Hebu jipigie makofi. Maana leo tumekuwa wengi, sikukuu tumejaa vizuri, napendeza. Jamani, amina. Muda wangu ni mfupi kwa sababu najua kifungua kichwa hata cha kwangu kina pilau pilau tu. Ukikibangua kupaa unakuta kipaja kimekaa hapa. Ukifungua paa unakuta si mbavu ya kitimoto iko upande wa kushoto. Najua hata wewe iko hiyo. Lakini saa hii njoo kanisani dakika chache. Jamani, amina. Tupige gombo, tukapige mpunga. Jamani, amina. Wangapi wana mpunga nyumbani? Mbona mikono michache au maombi ya Focus hayajajibiwa? Maana alituombea Focus kuwe na shangwe nyumbani, kuwe na mpunga, pilau na vitu vyote. Wangapi kuna mpunga nyumbani? Amen. Mshangilie Bwana. Mpunga lazima uliwe. Jamani, amina. Basi fungua Biblia yako nzuri, kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 20. Nitazungumza ujumbe unasema, mpe nafasi Yesu azaliwe moyoni mwako. Mpe Yesu nafasi azaliwe moyoni mwako. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Luka sura ya 2 mstari kuanzia ule wa 6. Ujumbe ndio huu hapo. Wote tunaona hapo juu. Tunaona message hiyo. Jamani, amina. Tutakwenda kusoma maandiko. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Twende mtumishi. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Twende. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wengi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, haleluya. Niseme na wewe mtumishi wa Bwana kwamba mambo ya msingi katika Ukristo ni pamoja na kuzaliwa Yesu. Ukristo hujakamilika na mambo katika mambo tofauti. Kuna mambo ambayo lazima yatuonyeshe baada ya hayo mambo kutendeka, Kristo wetu unakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo kama matatu au manne ambayo lazima kwa hayo imani yetu inajengeka katika msingi ulio bora. Jambo la kuzaliwa Yesu ni la msingi mno, maana asingelizaliwa tusingelikombolewa. Yako mambo machache nitakwambia mapema ambayo kama manne, ambayo ni msingi wetu wa Kristo. Kwanza ni kuzaliwa kwa Yesu, ambao sote tunajua hakuzaliwa kiholela, alizaliwa kwa taarifa toka mbinguni. Manabii walitabiri kuzaliwa kwake. Tangu Agano la Kale limtamka Yesu kuzaliwa. Tulisoma Jumatano moja hapa Isaya sura ya 6 mstari kwanza wa 9. Biblia inavyozungumza, anasema tumepewa mtoto mwanamume, anasema na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Alafu anatiririsha pale majina ama sifa za mtoto. Tukaziona zile sifa za mtoto Yesu. Kwanza tukaona ni baba mwenye nguvu. Huyu mtoto ni baba mwenye nguvu. Pili tukaona ni mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe. Halafu maongeo yake hayana mwisho, hana idadi za siku. Huyu ni mzee wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto ambaye Isaya anamuona Yesu, haleluya, tangu miaka 400 inapita tangu anamtabiri, ndipo anapokuja kuzaliwa Yesu. Manabii wengi wametabiri habari zake. Kwa hiyo Yesu hakuzaliwa kama mimi na wewe, alizaliwa kwa utabiri wa kutosha. Jambo la pili, kuteswa na kufa msalabani. Lilimpa kizunguzungu Isaya neno hili, lakini Roho anamwambia andika. Haleluya. Anamwambia andika jingine kwenye Isaya 53. Mwanzo anamtamka mtoto huyu hana mwisho. Anamtamka ni baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Lakini Roho yule yule anamwambia andika jambo lingine. Anasema ni nani atakaye sadiki habari tutakayoleta kwenu? Yaani yule tuliyemsema mwenye nguvu, baba wa milele. Isaya anaambiwa tena aandike, anakwenda kufa msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Usifikiri Isaya aliandika haya mambo akawa yalikuwa yanampa shida kidogo. Mbona baba umeniambia huku hana mwisho, leo unaniambia anakwenda msalabani tena? Alichubuliwa kwa makosa yetu, alipigwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo huu ninaupenda ajabu, na maneno yake ninayapenda ajabu. Kwa kupigwa kwake tulipona. Kwa jambo la pili ni kufa msalabani kwa Yesu. Alipigwa ni msingi wa imani yetu. Alikufa msingi wa imani yetu. Na kama hutaamini hayo mambo huwezi kuokoka ng'o. Haleluya. Biblia inasema kwa kuamini, kwa moyo mtu huamini akahesabiwa haki, Warumi hiyo. Kwa moyo mtu huamini akahesabiwa haki. Tunapomwamini Yesu kwamba alipigwa msalabani akafa, siku ya tatu akafufuka, tunahesabiwa haki. Hatuhesabiwi kwa matendo ya sheria, bali tunapoikubali kazi yake ya msalabani tunapata haki mbele za Mungu wetu aliye hai. Jambo la tatu ni kufufuka. Lazima tufike tuamini alikufa, siku ya tatu akafufuka. Hii kufufuka na kupaa kwenda mbinguni zinaendana pamoja. Alikufa, siku ya tatu akafufuka, akapaa kwenda mbinguni. Jamani, Yesu hakutoroka. Luka sura ya mwisho kabisa ya 24, Biblia inaniambia alitoka akaenda Bethania na wanafunzi, akawaaga. Alipokuwa anazungumza nao, Biblia inasema akajitenga nao kidogo. Alipojitenga kidogo, mara wingu likampokea, akanyakuliwa juu, akapaa. Wanafunzi wakakaza macho wanamwangalia. Katika Matendo ya Mitume anasema walipokuwa wakikaza macho wanamwangalia na kwenda mbinguni, mara watu wawili weupe, hawa ni malaika, wakatokea wakamwambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mnatazama juu, mnaangalia nini?
Huyu Yesu mnayemuona anavyokwenda atarudi tena. Jambo la nne ni kurudi kwa Yesu, ambayo tunalitegemea kwa hamu kubwa kwamba litatokea. Hiyo upende usipende, atatokea. Haleluya. Na majira yamekaribia mno Yesu kutokea, na nyakati zimekaribia mno Yesu kurudi. Kazi kwako ni kujiweka tayari. Amen. Na wapendwa, mchungaji wetu amefundisha sana kurudi kwa Yesu sana. Na moja ya dalili ni kujengwa kwa hekalu kule Yerusalemu. Na nilimsikia Netanyahu akizungumza bajeti ya hekalu kujenga mwezi wa 4. Kama wataifanya mwezi wa 4 kweli, na uelewe maana yake kujenga hekalu ni moja ya dalili kubwa ya kurudi kwa Yesu. Sasa hapo kanisa huenda likaona hiyo shughuli ujenzi ama lisiwepo katika shughuli hiyo. Mambo mawili. Kama tutaondoka, piga hesabu ni mapema. Kaa tayari. Jamani, amina. Kama kweli wanajenga mwezi wa 4, manake huenda kanisa lika witness mambo haya likaona ama lisione, likawa limekwisha nyakuliwa. Kwa hiyo kaa sawa sawa. Bwana apewe sifa. Kurudi tena ni jambo lingine tunalisubiri kwa hamu kubwa. Lakini ile sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inaniambia Yusufu na Mariamu walitii sheria, amri. Maana maandiko yananiambia siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Ulimwengu wakati ule ulikuwa na sensa. Sensa tujaanza sisi jamani, zilikuwepo hata kipindi cha Yesu. Ikatoka amri kwamba watu wote waende kwenye sensa wakajiandikisha, na sensa ilikuwa lazima urudi kwenu. Mariamu yuko na Yusufu, Mariamu mjamzito, Yusufu maandiko yananiambia wa ukoo wa mbari ya Daudi, kwao ni Betlehemu. Ikabidi afunge safari yeye na mke wake warudi Betlehemu kuandikishwa. Haleluya! Kumbe Bwana alikuwa na mpango huko Betlehemu. Kumbe Bwana alikuwa na mpango. Sikiliza, Mungu ana mpango hata katika mapito yako. Unaweza ukajua jambo lile na kama linakuja kukuumiza, katikati ya jambo hilo Bwana atapitisha neema. Wamepanga kuandika majina, Mungu ana mpango wa kuzaliwa kwa Yesu Betlehemu. Wana mpango na neno lako baya, Mungu ana mpango na jambo jema na wewe. Haleluya! Usiogope. Amina. Wakarudi Betlehemu, wakaandikisha majina. Biblia inaniambia siku za kuzaa kwake zikatimia, miezi 9 ikawa tayari. Siku ya kuzaliwa Yesu ikafika. Biblia inaniambia wakaenda, akazaliwa katika hori la ng'ombe, mahali ambapo sio salama sana kwa mtoto. Akazaliwa huko. Ni kwa nini? Kwa sababu hawakupata nafasi kwenye nyumba za wageni. Inaonekana Yusufu alikwenda kila nyumba kutafuta nafasi. Aidha alikataliwa ama alikuta pamejaa. Kumbuka ni kipindi cha watu wamerudi nyumbani, watu wametoka makazini mwao, wametoka kwenye viunga vyao, wamerudi Betlehemu wengi. Kwa hiyo wageni ni wengi. Yamkini na pahali pengine alikwenda walimkatalia sehemu ya kulala yeye na mke wake. Wakifungua mlango anasema una mwanamke ana mimba, ondoka. Kama kile kisa kilitokea, alikuja binti mmoja hapa amejifungua kwenye nyumba ya wageni Mombasa. Wakasema sasa huyu tumpeleke wapi? Wakaona tumpeleke kanisani. Alfajiri mimi nafika hapa nakuta naambiwa, mchungaji, kuna mtoto mchanga yuko hapa amezaliwa saa 10. Boda boda kamleta hapa. Maana kajifungua akasema wewe unakaa wapi? Sasa mimi natoka Bukoba, sina pa kukaa. Sasa huyu tufanyeje? Tumpeleke kanisani. Kanisa likampokea. Kwa hiyo wakajua huyu tunampeleka kanisani. Wakamleta hapa. Na mimi na Milinga tulikuwa tuna safari ya wapi sijui, tukakutana hapa, tukakuta mtoto amelazwa mule ndani. Katoto ka kiume.
Mama ana mtandio tu, kajifungua saa 10. Alafu bwana, wanawake mimi nashindwa kuelewa. Mkiwa na mimba zenu hako mko nyumbani kwa waume zenu mnadeka kweli. Yule mtoto amejifungua, yule binti amejifungua nyumba ya wageni, kakata kitovu mwenyewe. Alafu dada tumemkuta hapa yuko fiti, amesimama, nimejifungua saa 10. Kako ngangali. Kako ngangali kabisa, saa 10 nimejifungua. Sasa mimi nikatafuta ukweli wa mambo haya. Nikapeleleza, nikamjua bodaboda aliyemleta, alikuwa mshirika hapa. Hija, wangapi wanamjua Hija? Alikuwa mshirika hapa. Akamleta, nikamtafuta Hija, akaniambia mchungaji, ni kweli mimi niliyembeba, sisemi uongo, nilimleta saa 10 amejifungua, nimemleta kanisani. Sasa nyinyi mmeokoka, mpokeeni. Akasema tunaye. Tukahangaika na mzee Milinga, tukaenda polisi, wakatukatalia. Walimkataa mtoto polisi. Nendeni ustawi wa jamii, tumeenda stakishari. Katoto kanazidi kukonda tu, baridi na katandika. Mama ana mtandio mmoja. Hata Yesu alikataliwa. Yamkini uko hapo umemkataa Yesu maisha yako yote. Umekuwa mtu wa kuingia kanisani na kutoka. Wokovu kwako hakuna. Umehubiriwa habari za Yesu miaka nenda rudi, mpaka umekuwa sugu wa maneno ya Mungu. Leo anapozaliwa Yesu, tunapofanya kumbukumbu ya kuzaliwa, natamani azaliwe upya ndani ya moyo wa mtu. Mtu aokoke, mtu ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tukampata kamishna mmoja wa ustawi wa jamii, ndio akatupa mwanga, akasema huyu kuna hospitali zinakuwaga na msaada. Tukaenda kwenye hospitali. Mimi namfahamu daktari wa pale mwenye hospitali, nikampigia simu. Nikamwambia bwana, tuna shida moja mbili. Akasema huyo mtoto mimi nitampokea, mlete. Tukampeleka na Milinga pale, akalazwa. Akasema huyu ina maana hajachanjwa hata chanjo moja. Wakaanza kumtandika masindano na mtoto ya kinga, wakamzindika masindano, wakamchoma masindano. Akasema sasa wazazi wake, nikamwambia mimi ndio mzazi wake. Nikampokea mtoto. Nikarudi nyumbani. Nikamwambia mke wangu, chemsha maji ya moto hospitali. Kila siku maji ya moto. Tukapata mtoto wa kiume. Na mtoto akaruhusiwa, tukaenda kumchukua, tukarudisha nyumbani. Tukakaa naye kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wakafurahi, wakasema umetuletea, nikasema tumeleta mtoto. Jamani, amina. Lakini Yesu alikataliwa kwenye nyumba za wageni. Watu walimnyanyapaa Yesu, walimkataa. Lakini mstari wa 6, na katika nchi ile kulikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Hao wachungaji walikuwa wachungaji wa wanyama, sio wachungaji kama Mwaipopo, wachungaji wa wanyama hivi hivi, wanachunga porini, wanachunga kwa zamu. Walipokuwa wanachunga zamu yao, sema ghafla, kwa ghafla malaika wa Bwana akawatokea. Malaika wa Bwana akawatokea. Lazima nuru ilikuja juu yao. Wakashangaa maana yake nini mambo haya. Malaika akaona wameogopa, akamwambia msiogope. Kwa nini? Akamwambia mimi nimewaletea habari njema. Jamani, kuzaliwa kwa Yesu ni habari njema kwa ulimwengu mzima. Kuzaliwa kwa Yesu ni habari njema nyumbani mwako. Kuzaliwa kwa Yesu ni habari bora kuliko zote. Maana dunia sasa hivi ina habari mbaya. Kila mahali habari mbaya. Kitendo cha Marekani kuruhusu makombora ambayo hajawahi kupigwa siku zote, hata siku moja kwenye vita, akamsukumia Ukraine akamwambia fiatua, piga Urusi.
Akatwanga Urusi. Urusi kaokota yale makombora kusoma nakuta nembo ya US, akasema umeingia eh? Umeingia Marekani. Mrusi naye kaandaa makombora, anasema nimeshai target New York, majimbo matano, miji mitano mikubwa, anasema nikifyatua hapa Biden utoboki na kungoa na maliza mji. Marekani yote iko na hofu sasa hivi. Dunia imepata hofu, kila kukicha hofu, habari mbaya, mara gonjwa linalokuja linapita COVID-19 linatisha. Mwaka 2025 tunaanza kuambiwa mapema jipangeni, lakini nataka nikwambie tunayo habari njema siku ya leo. Yesu Kristo amezaliwa, tuwe huru. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona mbali na corona. Amina. Wewe kaa vizuri, wimbi linaanza la kwanza, litaanza la pili, litaanza la tatu. Tutatengeneza VYC, tengenezeni wimbo mpya, jipangeni tena, maana mtapewa wimbo mpya. Amina. Haleluya. Yesu ni mbabe. Anaambia nimeletea habari njema. Lipi? Anaambia katika mji wa Daudi leo amezaliwa kwa ajili yenu mkombozi, Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa. Amina. Anawapa na ishara, anaambia ishara kwenu, mtakamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Hiyo ndio ishara ya kwanza. Mara walikuwepo pamoja na hao malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini zizini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Bwana asifiwe. Wachungaji wakasema twende. Baada ya malaika wengi, jeshi kubwa kuja kushangilia pamoja nao, wakashangilia pamoja nao. Nataka nikwambie malaika wako hapa kushangilia pamoja na sisi. Amina. Wanashangilia nini? Yesu amezaliwa. Yesu yupo tayari kwa wokovu wakati huo. Amina. Amezaliwa. Ni kiu yangu na tamaa yangu kuona mtu anafungua mlango wa moyo wake, anamruhusu Yesu azaliwe ndani ya moyo wake. Amina. Mruhusu Yesu ndani ya moyo wako. Kupata nafasi ni kupi kwa Yesu ndani ya moyo wa mtu? Unampaje Yesu nafasi? Kwanza unapolisikia neno la Mungu. Watahubirije wasipomsikia? Lazima watu wasikie habari za Yesu. Libarikiwe jina la Bwana. Uliposikia ukaokoka. Kuna watu wamekataa mpaka leo, lakini bado wako makanisani, wanaingia na kutoka, lakini wamegoma kumpa Yesu nafasi. Leo ni shauku yangu uokoke kama uko humu ndani hujaokoka. Ni haki yangu umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jamani amina. Jamani amina. Sasa Yesu alipokuja, alikuja kwa kusudi maalum. Napokaribia kumaliza ujumbe huu, nikwambie mambo kama manne ama si matano ambayo yalimfanya Yesu aje. Luka sura 4 mstari wa 16 na wa 19. Luka sura ya 4 mstari wa 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mambo haya Yesu anakwenda kuyazungumza ndani ya sinagogi, ndani ya hekalu. Sasa Yesu amekuwa na miaka 30, kijana mzima, akaingia kwenye hekalu. Moja kwa moja akaenda akaomba chuo cha nabii Isaya, gombo la chuo, akakabidhiwa gombo, akalifungua, akasoma maneno haya yaliyoandikwa kwenye Isaya, akasema leo imetimia. Biblia inaniambia wakati ulipotimilika, wakati ulipokubalika, Yesu akazaliwa. Mambo haya yalikuwa yanasubiri utimilifu wa Yesu. Majira alipotimia, akafungua, akasoma, akasema Roho ya Bwana yu juu yangu. Kwa nini? Kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Hebu tukawaangalia masikini ni watu gani katika ulimwengu wa roho. Hapa Yesu hazungumzi masikini wa kukosa fedha, hapana. Heri masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Anazungumza kwa habari ya wanyenyekevu. Anasema wanyenyekevu wataisikia neno langu, watapondeka watakaposikia neno. Kwenye Isaya anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, atetemekae asikiapo neno langu. Huyo ndio Bwana anamwangalia. Kwa Yesu anakuja kwa ajili ya watu masikini wa roho ambao wako tayari, wenye njaa ya kusikia ujumbe, wenye njaa ya kumpokea Yesu, wenye njaa ndani ya mioyo yao, wanatamani Yesu atokee wampokee. Lakini kuna watu wengine mpendwa, mpaka unamwambia mbona unaona unakufa mpendwa, mpokee Yesu, bado mgumu. Nilikwenda Muhimbili mchungaji, wakati ule wa ajali ya moto, nikawa naingia ICU kuangalia wagonjwa. Nikafika chumba kimoja ICU mojawapo. Nilipoingia nikamkuta baba mmoja, walikuwa wanaungua vibaya. Yaani mtu amefungwa bandage kuanzia kidole cha gumba, ameachiwa uso tu hapa na sehemu ya kupumulia tu pua, lakini kila mahali amefungwa bandage. Ana wakati mgumu. Na ukienda leo wengine wanampokea Yesu, unaongoza sala ya toba. Ukija kesho unakuta watano wamekufa, 6, 9, walikuwa wanakufa ovyo tu. Lakini kuna wengine walikuwa wanampokea Yesu, wengine walikuwa wanakataa. Baba mmoja alinishangaza nilipomkaribia yule baba, nilimkuta anatetemeka, akafungiwa kwenye chumba cha baridi. Chumba cha baridi wamemhifadhi mule ndani, AC kali zinampuliza, anatetemeka, analia. Nilipomsogea akaniambia usinikaribie, usinikaribie, ananifukuza. Nikamwambia mpendwa, nimekuletea neno la uzima. Akasema sitaki, niache nife. Hamtaki Yesu huyu hata dakika za mwisho. Nikamwambia mpendwa, na wakati mbaya, nimekuletea neno la uponyaji, neno la Bwana. Akasema niache. Nikakumbuka maandiko anasema mtu akiwakataa kung'uteni mavumbi, muanze. Nami nikamtazama ndugu yake akasema amekwambia usimguse, unamfuata wa nini? Nikasema kuna watu wengine dhambi zimeisha watangulia. Nikafungua mlango wa ICU, nikaondoka mdogo mdogo. Nikaenda maodi mengine. Maodi mengine watu ukikaribia tu, mchungaji njoo hapa. Naambia unajua kwa nini uko hai? Anasema sijui. Naambia uko hai kwa sababu Mungu anataka usikie habari zake, usikie neno. Wanyenyekevu niliona kwa machozi, wengine Waislamu kabisa kwa machozi wakimpokea Yesu. Unamuongoza sala ya toba, mtu analia.
Kesho ukija hayupo na unashuhudiwa moyoni, huyu amekatikia mbinguni. Jamani, Daudi anasema ni heri kuangukia mikononi mwa Bwana, maana mikononi mwa Bwana muna rehema tele. Ni heri umalizie mwendo wako mikononi mwa Bwana, huku umemwamini Bwana, huku umempokea Bwana. Jamani, amina, haleluya. Kwa hiyo cha kwanza Yesu kuwahubiri masikini habari njema. Mstari wa 18b imeandika hiyo, kuwahubiri masikini ndicho kilichomleta Yesu. Huku unaposikia injili inasema Yesu alikufa si tuwe na majumba, hivyo mpendwa, ni vitu vya ziada sana, wala vijamsumbua Yesu. Yesu hakuja tuwe na majumba. Tungeona kina Petro na majumba basi, lakini wale waliomzunguka wote waliondoka makapuku tu. Petro mpaka anaondoka mvuvi, anatumia misuli kweli kuvua. Leo kuna watu wanabofya kompyuta tu, kacha kacha kacha, mamilioni yanaingia. Petro mpaka anaondoka hana kitu. Yohana hana kitu. Sikiliza, hivyo ni vipaumbele vya pili sana ama vya tatu mno kuwa na mali. Yesu akasema tukiwa na mavazi na chakula na mahali pa kulala inatosha. Inatosha. Neema ya Bwana ikutoshe. Acha kukurupukia mali, wengi wamejichoma, wameumia. Amina. Na watu wanakimbilia mali sasa hivi, wanaingia kwenye vyama vya hatari. Wamebana makanisani tu, una vyama vya hatari na kusanya fedha tu. Pendwa, zina mwisho. Wanyenyekevu wanasikia habari njema, wanaokoka. Yesu alikuja kwa ajili yao. Utajiri ni kitu cha wala Yesu akijamsumbua, anasema hayo mtazidishiwaga wapendwa. Mavazi mtazidishiwa. Majumba yakija yapokee kwa kuzidishiwa, lakini sio kipaumbele cha. Na ndio maana utazunguka kwa kila mtume unatafuta fedha. Kila mtume wewe unawaza tu hela. Ukienda niombewe nipate pesa. Mpendwa, sio hicho kilichomleta Yesu. Kwanza ni dhambi. Dhambi. Zaburi 103 anasema akusamehe maovu yako, pili akuponye magonjwa yako. Yaani uponyaji ni sehemu ndogo, akiamua na kuponya, asipoamua na kuchukua hivyo. Jamani, amina. Mpe Yesu makofi. Amen. Jambo la pili limleta Yesu kuwafungua vipofu wapate kuona tena. Najua jamani, shetani alipodanganya Adam na Eva, majini yakavamia dunia. Mapepo yakavamia dunia. Yalikuwa yamekaa yanasubiri tu. Adamu alikuwa anaishi kwa raha. Hakuna vita, hakuna ugomvi, hakuna mauti. Wanyama very peaceful. Simba anakaa na chui, anakaa na mbuzi, hamna shida. Lakini baada ya Adam kukubaliana na shetani, majini yakavamia dunia, mapepo yakavamia dunia, shetani akavamia dunia, hali ikawa mbaya. Tunaona damu ya kwanza inamwagika, mtoto wa Adamu, wanauana ndugu, lakini haikuwa hivyo. Dhambi ikapata mlango, dhambi ikashambulia dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuja kuwafungua vipofu wapate kuona. Lakini vipofu wa namna gani Yesu amekuja kwa ajili yao? Kwanza ni vipofu hao literally kabisa, kipofu mtu ambaye haoni. Bwana asifiwe. Wangapi tunajua Bartolomeo? Wangapi tunajua baada ya Bartolomeo? Yesu alimpa kuona. Lakini kipofu wa pili ambaye ndiye msingi wa kwanza, watu ambao hawajaokoka. Kama humo ndani hujaokoka, ni kipofu wa kiroho. Mruhusu Yesu akupe macho. Ufunuo anasema nakupa ushauri, ununue kwangu dawa ya macho upake upate kuona. Jamani, amina. Tukimpokea Yesu tunaanza kuona. Niwe kuwashuhudia hapa, nilikwenda pale Buguruni, mzee mmoja nilikuwa naishi naye miaka ya zamani, alikuwa rafiki yangu.
Tuko walevi pamoja, mtu mzima. Mimi nikaokoka, nikamtembelea siku moja. Kufika nyumbani kwake amezungushia ukuta mkubwa, alikuwa na fedha nyingi. Ana nyumba ya wageni humo ndani, baa na nyumba yake ya kuishi na mke wake na watoto. Alafu Buguruni kule wanaita Y2K kule bondeni kule, kwenye vibaka, kwenye ukabaji, kwenye mambo ya mabaya. Mimi nikaingia kwa mzee nikamkuta amekaa. Karibu Ezekiel, nikasema asante. Kuniona akashangilia sana, akasema lete Henken. Henken ni chupa za bia. Lete na kitimoto andaa, amekuja rafiki yangu. Mimi nikamwachia tu. Nikamwambia mzee, mimi nimeisha okoka, mimi ni mtu mwingine. Akasema umefanyaje? Nimeokoka. Nikamshuhudia habari za Yesu. Akasema mimi sitaki hiyo habari ya kuokoka. Kwa hiyo unywi bia? Nikamwambia sitaki. Lakini yeye ni mgonjwa na hali mbaya. Nikamwambia habari za Yesu, nikamwombea, nikaondoka. Nikakaa siku mbili tatu, nikarudi tena kwa mzee. Nikamwambia habari za Yesu, akasema niko tayari kuokoka. Nikamuongoza sala ya toba, akamkubali Yesu, akampokea Yesu. Mwanzo alikuwa kipofu wa kiroho, haoni dhambi, haoni madhara ya nyumba yake kuweka ndani guest house na mkewe na watoto wa kike wako mule. Haoni madhara ya kuweka uzio na baa imo mule ndani. Lakini alipookoka, mimi sikugusa baa yake wala pombe zake wala guest house. Na hapo ukikaa mpendwa, zile nyumba wanaingia watu faster faster tu, mwanamke na mwanaume wanaingia, ni hatari. Nikarudi baada ya siku ya tatu, akaniambia Ezekiel, sasa nimeokoka, ninaanza kuona hii nyumba inanitia dhambini. Macho yamefunguliwa, anaanza kuona, anajua hili ni jambo baya. Ndio maana anasema anaitwa mshauri wa ajabu, atakushauri mema, atakupa ushauri. Akaniambia unaniambiaje? Nikamwambia sikwambii lolote isipokuwa sikiliza huyo wa ndani anakuambiaje. Anasema nataka kufunga baa. Nikamwambia mimi sigusi baa yako mzee. Kama unataka kuendelea endelea nayo. Pombe zako endelea nazo. Mimi sigusi. Lakini maadamu huyo jamaa umempokea, wapendwa, Yesu ukimpokea Yesu wa Nazareth, Yesu aliyekufa msalabani, huyu mshauri wa ajabu atakushauri tu. Ukiona akushauri, umempokea mwanasesere. Mwanasesere asemi, lakini Yesu anasema mioyoni mwetu. Biblia inasema sisi roho zetu pamoja na Roho Mtakatifu hushuhudia ndani mwetu kwamba tu wana wa Mungu. Lazima ushuhudie ndani mwako. Ukiona hakuna ushuhuda, una matatizo. Huyo ni mwanasesere. Lakini leo nitangaze, Yesu aliyekufa na kufufuka yupo hapa. Amen. Wewe fungua moyo wako tu. Yesu anazungumza, anasema. Haiwezekani Yesu akawa bubu namna hiyo. Mambo yanakupata tu, mambo mabaya, usikii ushauri, mwanangu ili acha. Umeng'ang'ana nalo tu, litakupeleka pabaya. Unamsikia Yesu kweli? Bwana apewe sifa. Haleluya. Nikamwambia mzee, fanya unalosikia moyoni. Na mimi sikugusa kabisa baa zake. Nikaondoka, nikarudi nafasi nyingine. Nikakuta mzee amekufa. Lakini nikajua amekwisha kwenda mbinguni. Maana alianza kusikia misemo ya Yesu ndani ya moyo wake. Alianza kusikia ushauri wa ajabu. Ni maombi yangu mwaka huu unapoisha umpokee Yesu. Tupa mwanasesere nje. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 4. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasipate kuiona injili iokoayo. Wamepofushwa watu, hawaoni injili. Twende mikesha, huoni. Twende kwenye maombi, huoni kama yana muhimu. Tufunge na kuomba, huoni. Mchungaji anatangaza maombi hapo, wewe huoni. Unapiga chapsi kuku kila siku, tumbo nde. Yaani huoni, umepofushwa macho. Haleluya. Mungu wa dunia hii amewapofusha, fikra zimeharibika. Hawataki tena watu maongozi ya Mungu. Hawataki mifungo, hawataki maombi. Amka uombe, kuna hatari, huna mpango. Inawezekana ukawa kanisani na unaimba vizuri, unafanya mambo vizuri, lakini umepofuka macho.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Yesu alikuja kuwafungua waliofungwa. Vifungo viachie watu, giza liwatoke watu. Bwana apewe sifa sana. Mstari wa 18c inazungumza pale, anasema kuacha huru waliosetwa. Yesu amekuja kuacha huru waliosetwa. Wewe ni shahidi. Bado namkumbuka yule dada ambaye alikuwa amesetwa, hawezi kubeba mtoto, mshirika hapa. Moyo akitembea hapa na kwenye mlango ule pale, anakaa chini mara 5 hapa. Anakuja, akija kanisani anatembea hatua, anapumzika, anapumzika, anapumzika mpaka ingia hapa ana hema, yuko hoi, ana vifungo, ameteswa. Akaja hapa kanisani, tukaweka mikono, tukalitia jina la Bwana. Yesu akamponya. Mpaka leo ni mzima. Akakaa, akaleta binti yake, akasema binti yangu anakuja. Akaja binti yake hapa, anasoma chuo kikuu. Alikuwa na mapepo hapa, nakumbuka mchungaji yule binti. Alikuwa akikufinya, akikushika hivyo unamuombea, anaondoka na ngozi yako. Anasukuma wanaume 10 hapa. Vifungo. Sikiliza, Yesu alikuja kuwafungua watu wanaoteswa. Vifungo vya giza. Binti sasa hivi kajazwa Roho Mtakatifu, anashangilia kwa Bwana. Ni kazi ya Yesu Kristo ndio iliyomleta duniani. Na humu kuna shuhuda nyingi, watu wengi wamefunguliwa. Sote tumefunguliwa. Jamani, amina. Kazi ya Yesu hiyo. Isaya 58 mstari wa 6 utasoma nyumbani. Jambo la mwisho, tukaombe, tukaiangamize pilau nyumbani. Yesu alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sema mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kiingereza inasema vizuri sana, the year of the Lord favor, mwaka wa kibali kutoka kwa Bwana. Nami natamka mwakani ukawe mwaka wa kibali kwako. Jamani, madhabahu inatamka mwakani usiendelee na mapito yale yale, ukapate kibali kwenye ndoa yako, kibali nyumbani mwako, kibali kazini mwako, kibali, mbingu zikakutazame upya, ukawe mwaka wa mafanikio. Anza kupokea jamani, amina. Mwaka wa kibali, Wayahudi wanaita jubilee, miaka 50. Katika kitabu cha mambo ya Walawi sura ya 25, kaisome yote. Nenda kasome taratibu, utagundua miaka Mungu aliwaambia ikifika miaka 50, kila baada ya mwaka 50 ni mwaka wa kuwekwa watu huru. Kila ukifika mwaka wa 50 wa maisha yao ni mwaka wa kuwekwa watu huru. Kama madeni ni kusamehewa kisheria kabisa, kurudishiwa ardhi, kufanywa mambo ya kisheria. Kama mtu ni mfungwa ametumikishwa kwa hawa wanaitwa nani hawa? Anaitwa mtumwa. Umemnunua mtumwa, mwaka wa 50 anafunguliwa, anakuwa huru. Mwenye nyumba unataka uanze kumlipa. Amina. Kwa hiyo mwaka huo ni mwaka wa kibali kwa Bwana. Ukasome Walawi 25 kwanza mstari wa 10. Nenda ukapitie. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame pale ulipo. Naomba praise team. Naomba praise team. Nataka kuita mtu ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ili tunapoingia mwaka mpya uingie na mambo haya. Uingie umesamehewa dhambi. Uingie umepewa kibali na Bwana. Uingie umepewa haki na Bwana. Uingie mtu mpya. Uingie kwa ushindi mpya. Macho.